Karibu, karibu sana. Juzi nimeweka kwenye channel yangu ya YouTube. Mi naitwa Ras Ruben Ajay, unanitafuta, natafuta kwenye channel yangu. Ukitaka kuenda kuona video, nimeweka video ambayo nimeongea kuhusu mazoezi 6 ya kupumua na ya kurelax ambayo umetoka kwa yoga. Sasa rafiki yangu ameniambia faida gani kufanya hizo mazoezi? Mazoezi wanasaidia kufanya nini? Wanasaidia nini? Kwa hiyo nilitaka kujibu, ila unajua na maneno kuandika tu sio rahisi kuelewana. Kwa hiyo nitaka kufanya video mingine ambaye nasema, naweza kusema na tunaweza kuangalia hadi video na nini na picha. Sasa kitu cha kwanza muhimu sana, sisi kawaida hatupumui na mapafu zote, tunapumua na 20% ya mapafu. Sawa. Kawaida tunapumua na 20% ya mapafu. Hizo mazoezi unasaidia kupumua na mapafu zote zote, mia mia. Sawa. Na pia lazima kuelewa respiratory system. Naweza kuona kwenye begi yangu ambaye respiration, kupumua, ndo connected na vitu vingi ya mwili yetu. Na mwili yetu tunaweka tena mwili wetu na misuli mengi, na unaweza kuona na misuli mengi na skeletal system na bones. Unaweza kuona hizo ndo misuli ambaye kupumua vizuri inaweka nguvu hizo za neck. Watu wengi wanaumwa kichwani na hapo neck kwa sababu wanapumua mbaya, na mazoezi ya kupumua inasaidia hadi kurelax hizo sehemu na ku I can say cure the headache. Kwa hiyo ndo nzuri sana kama kichwa unaumwa, piga hizo mazoezi kila siku. Ila pia inaweza kusaidia kuleta nguvu na misuli mengi. Tuangalie kitu kingine kuhusu mapafu. Tunaangalia picha, naweza kuona mapafu. Tuna mapafu mbili, miwili. Moja ya kulia, hizo, moja ya kulia na moja ya kushoto. Moja ya kushoto ndo ndogo kuliko kulia kwa sababu kwenye hizo sehemu za kushoto tunayo hizo pia moyo. Hicho hapo ndo moyo. Kwa hiyo tuna sehemu, mapafu wana sehemu tano. Ya pili ya viwili ya juu, viwili ya ndo katika, na moja hicho hapo ndo ya chini. Unaona? Kwa hiyo za kulia ana sehemu tatu, za kushoto ana sehemu mbili, kwa sababu sehemu moja ndo occupied by the heart, by the moyo. Kwa hiyo ukipiga mazoezi inasaidia hadi vascular system, hadi moyoni. Tunaangalia hizo video, hizo ndo bones, skeletal system. Hizo bones inaitwa ribs, mbavu, Sijui kwa Kiswahili vizuri. Hizo inaitwa ribs cave, na ndani ya ribs cave tunatafuta mapafu. Hizo hapo ndo column, vertebral column au spiral column. Sijui tunaweza kuona vizuri hapo, tunaweza kuona hizo spinal column, tunaweza kuona. Tunaangalia tena ndo ribs, ndani ya hizo inaitwa ribs cave, na ndani tunatafuta mapafu. Tunaangalia hizo picha, unaweza kuona ribs. Kama tunapumua tuna move hizo ribs, sawa? Kwa hiyo ila ribs ipo connected na vertebral column, hizo vertebral column, na hiyo ndo ribs, hiyo ndo sternum. Tunaona kama tunapumua tuna move hadi vertebral column, na vertebral column ndo muhimu sana kwa sababu vertebral column is vertebral posture. Na kama unaona kwenye video hizo ndo posture ndo nzuri, hiyo ndo posture ndo nzuri, hiyo ndo mbaya. Tunaangalia back, the back ndo mbaya inaitwa lordosis, kyphosis, hizo ndo mbaya kwa sababu column lazima kuwa nzuri. Na tunaangalia, tunaweza kutafuta picha nyingine, unaona hizo ndo column. Kama tunapumua tunasaidia column kukaa vizuri. Unaona normal lordosis, weka hiyo inaitwa normal, hiyo ndo mzuri. Hiyo ni makosa kwa sababu inaitwa lordosis. Hiyo ndo kyphosis, flat back, sway back and scoliosis. Kwa hiyo kupumua vizuri inasaidia kuprevent conditions like that. Spine disease ndo ugonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kupumua. Hizo lazima kupiga another video mingine kufundisha. Okay, angalia hizo picha mingine. Okay. Na pia tuliongea kuhusu misuli, hizo misuli ya respiration ndo zote misuli ambaye ya rib cage and ukipumua unapiga mazoezi na hizo misuli. Unaona misuli kwenye ribs, hizo ndo misuli zote misuli. Tunaangalia ndani kwa sasa, hizo ndo ndani ya ribs cage. Unaona misuli na ribs, bones na misuli hizo. Kama upepo inaingia ndani, misuli anapiga hizo movement, misuli inapiga hizo movement. Kama upepo unatoka nje, misuli wanapiga movement tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana ukipiga mazoezi ya kupumua, unaleta nguvu na hizo misuli zote, na itakuwa rahisi kwako kupumua. Utapumua vizuri. Watu wengi wana shida ya kupumua Wana shida kulala vizuri kwa sababu wana shida ya kupumua. Kwa hiyo hizo mazoezi wanasaidia sana. Wanasaidia sana hadi kama una watu wana shida kulala. Unaona hizo misuli, hizo ndo back. Okay. Na misuli muhimu sana inaitwa diaphragm. Unaweza kuona kwenye picha, ipo picha. Diaphragm unaweza kuona hizo ndo mapafu. Diaphragm ipo chini ya mapafu. Ndio hizo misuli. Kama naenda chini, upepo inaingia ndani. Kama diaphragm inaenda juu, upepo inatoka nje. Kwa hiyo hizo ndo muhimu sana, hadi kwa sababu tunaangalia hizo ndo diaphragm, hadi kwa sababu kwenye diaphragm ina pass vertebral column. Tunaangalia aortic artery ambaye inapeleka nini? Inapeleka damu kutoka moyoni mpaka miguu, na cave ambaye inarudisha damu kutoka miguu mpaka moyoni, na curve nerve. Na curve nerve ndio muhimu sana kwa sababu ndio nerve ambaye ina relax, inaita orthosympathetic system, sorry, not orthosympathetic, lakini parasympathetic system, inactivate parasympathetic system ambaye ndio system ya nervous system ambaye ina relax. Sawa? Kwa hiyo kupumua una stimulate vascular circulation na una stimulate nervous system. Umeona? Tunarudisha mechanic, tunaangalia tena. Kwa hiyo unaweza kuona hizo kazi ya kupumua. Ndio diaphragm, hizo ndo misuli mengine, hizo ndo misuli wanasaidia kupumua ya neck. Kwa hiyo hizo mazoezi ni nzuri sana kupumua. Unaona movement ya kupumua? Hizo ndo tumbo, stomach, intestine. Hizo ndo misuli mengine ambayo ndo connected na diaphragm, misuli ya back na bones. Unaona column vertebra movement ya vertebral column. Thoracic respiration. Abdominals. Na haya. Nawai unapendeza hizo video na tutaonana kwenye channel yangu. Ukipenda mwili yako, ukipenda maisha yako, nifuate kwenye channel yangu. Kama una swali niulize. Haya, tutaonana